Ma sachets, ma plastiki, ma caoutchoucs mara sio vizuri kwa afya yetu. Tunasikia ya kuwa kusudi plastiki sachet ioze inaweza ikakamata hata miaka 100 mubudongo. Hii ma sachets kunatuma batu bengi banakufa, maisha yabo inakatika tu sababu ya migezi, ma érosion, ma inondation, sababu walitiatia ma sachets na hazikuoza. Maji, mvua ikinyesha, maji yanakuwa mengi, yanakosa mahali pa kupita. Jameni, tupiganie mazingira, tujenge mazingira na Mungu atafurahi. Mungu anapendaka mazingira iliyo safi, iliyo bora. Na mara kuna wanadamu wengi ambao wanatumia haya mambo bila kujua, na kumbe wamemkosea Mungu, wameharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Maana maandiko yanasema hamujui ya kuwa mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na yeyote atakayeharibu mwili wake Mungu atamharibu. Mara tunawaza ya kuwa kuzini tu, kuiba tu, uongo tu, uchawi tu, kuvuta sigara tu, ulevi tu njo zambi wala njo ya kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini kuko vitu vingine ambavyo mara tunasema wambweha wadogo wadogo, mambo yenye mara tunadharau. Tukiona watu wengi kutokujua par ignorance, wengi par ignorance wanatumia hii ma sachets zaidi wa mama zangu katika mafiga zetu. Utakutana wa mama fulani wanapiga chakula, wanafunika na ma sachets maplastiki, na chakula itafanya hata siku ngapi mwa hiyo appareil yenye banatumiamo machakula, sijui wanaisema nini, kama hot nini, sikumbuki. Wanaitumia, wanafunika chakula mule na wanakuwa wanakula ile chakula. Wenye wanajua mengi wanajua ya kuwa hizi maplastiki ziko na namna nyingi. Kuko maplastiki yenye iko ya tegetege, ya laini, ya rahisi, ya kusikitisha. Njoo mimi naonaka wamoja wanafunika mo chakula. Hii plastiki ya laini haiko vizuri kufunika amo chakula ya moto, sio vizuri kufunika nayo chakula ya moto. Kuko zingine maplastiki ambazo ziko dur, za nguvu. Tuseme kwa mfano hii chombo ya sitoshi vizuri. Hii chombo ni plastiki, na umu unaweza ukatia mai ya kutokota. Hii mai ya kutokota na unatia fasi yenye uko na uchungu, mwili kiluma, fasi fulani, fasi yenye unaumizwa, tumbo ikiluma, fasi fulani, unatia mai ya moto ya kutokota, na hii plastiki inabakia tu nguvu. Na kuko hizi zingine maplastiki za rahisi, za laini, sio vizuri kutia mo bitu ya moto. Uko unaona mavikombe vimoja watu wanatia mo chai ya moto, maplastiki ile ma sachets tuseme kwetu ya mweusi, banafunika mo wali, banafunika mo kama viazi, banafunika mo, sio vizuri. Bugali sio vizuri. Vile viko vinaharibu mwili wetu, na mara magonjwa yanatufikia, mara makansere zimoya zenye mara kansere zenye hatujui hata kwenye zilitoka, na wamoja watasema mara walilogwa, kumbe mara tuko tunakula vibaya, tunatumia vitu vibaya.
Na ikiwa tutapendezwa kutumia chakula ndani ya plastiki, tuseme chai wala ingine chakula, basi tukamate maplastiki dur zenye ziko nguvu, zenye mnaweza mkachamshia mo vitu, mnafunika mo vitu na havitakuwa kuna mara na madhara mengi kama hiyo plastiki ya rahisi. Hatujui vitu gani wanatutilia ndani ya mavitu, na vitu vingi vinaharibisha hekalu la Roho Mtakatifu. Tuombe Mungu sana mkila jambo. Pia ni vizuri zaidi kufanya angalisho ku maplastiki wala mambo ambayo tunatia kwenye congelateur, ile nafasi ya baridi ya kuchunga chakula.
Maana nafikiria ya kuwa sio vizuri kutia kila plastiki. Kuko maplastiki wala masachet yenye iko destine, yenye ambayo inapashwa enda huko, maplastiki zenye ziko special kwenda humo. Tusitie vitu vibaya ambavyo vinaweza haribu mili yetu na kila kitu. Tuombe Mungu tu, sababu sio rahisi.
Hata haya mambo yenye tuko tunakula mara kwa mara ya muma box, ya muma boîte, maki vitu vya mingi sana vinaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tujihadhari. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hosea sura ya 4:6 kushuka, taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Jameni, tumche Mungu. Kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Tumjue Mungu, tutafute uso wa Mungu, tutafute kumpeleleza Mungu. Hata kama tukuenda kumasomo, hata kama hatujui mengi, mengine Bwana atatufundisha. Na ni vizuri pia kuenda kusoma, kujifunza, kupeleleza, kujua, ili tutoke katika mitego ya wakuu wa dunia hii ambao wameharibisha wanadamu na wameharibisha mazingira ya Mungu. Jameni, tuache kutupa hii masachet kila fasi. Tuache kuharibu mazingira, environment. Mungu anapenda watu wake waishi mahali pazuri. Tuache kutupatupa haya masachet kila fasi. Tunaona jinsi iko inaharibu mazingira, mifereji kama migezi, ma erosion.